Bwana Diamond na Zuchu mpaka kwa hivi sasa wameshaweza kufika katika nchi ya Kenya kwa ajili ya show yao ya Furaha City. Itambulike kwamba Diamond Platnumz ndio mtu ambaye ndio the top ambaye basi anatarajiwa kuperform katika siku ya kesho. Amekuwa headline katika mitandao tofauti tofauti katika nchi ya Kenya, lakini pia amekuwa ni moja kati ya star ambaye ameulizwa maswali mengi sana, hususan katika swala zima la video zake ambazo amekuwa akizifanya. Lakini pia apart from that amekuwa akiulizwa kwamba nini ambacho kinamfanya yeye mwenyewe binafsi kuwa anavyo create video zake zinakuwa kidogo zina muonekano mzuri, zinakuwa na mantiki kubwa sana kwenye kupeleka ujumbe. Diamond Platnumz amesema kwamba moja kati ya vitu ambavyo mimi huwa nazingatia basi huwa nina direct baadhi ya video zangu, lakini pia huwa ninawaachia credit madirector, kwa sababu ni vibaya sana kuchukua credit ya madirector na kuwaacha wakiwa hawana zile nguvu katika jamii, kwa sababu ukishatoa ile credit pale wanaonekana kwamba wao sio bora katika jamii. Lakini pia Diamond Platnumz amegusia pia swala lake zima la kuachia ngoma tofauti tofauti katika muda katika career yake ya muziki, na nini ambacho kinamuinspire sana kufanya ngoma nzuri na nini ambacho kinamuinspire hapo kufanya ngoma kali. Alichokijibu alisema kwamba ubaya zaidi ni kwamba hii hapa ndo kazi yangu, na kama ni kazi yangu huwaga inanipaga stress sometimes, lakini pia sometimes inanipa furaha. Pia Zuchu kupitia siku hii pia naye aliulizwa nini ambacho kimemuinspire katika video yake ya Antena, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakichanganya kwamba ile video inamhusisha pia na masuala ya kishetani. Yeye alichokijibu ni kwamba kitu ambacho hamjui, watu wengi sana ambao wako karibu yangu wanajua kwamba mimi hapa nipo karibu na Mwenyezi Mungu na ninampenda Mungu katika namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anaijua mimi hapa atapata majibu kwamba okay, hii ni video tu na sio kwamba eti kuna swala eti linalohusisha na masuala ya kishirikina kati yangu mimi na ile video. Hapana. Diamond Platnumz amegusia pia kuhusiana na swala la familia, lakini pia amegusia swala zima kwamba nini ambacho kinampa stress zaidi, anaweza vipi kuhandle ile booking zake zinakuwa ziko very tight, lakini pia anaweza kuhandle matukio yake yote na kuhakikisha kwamba safari yake ya mziki basi haivunjiki. Akasema kwamba uzuri ni kwamba hii kazi sio kama nimeanza leo, lakini pia nimeweza basi kukamilisha hilo kupitia na ratiba zangu ninazipangilia, na mwisho wa siku ninakuwa ninahakikisha kwamba siwaangushi mashabiki zangu. Basi bwana, mimi sitakulala zaidi kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.